Siku hii ya leo kipindi hewani ni Sema na Mahakama ya Tanzania. Ni muda wa kusema na mahakama, ni muda wa kuongea na watendaji wa mahakama katika televisheni yako pendwa kabisa ya ITV Superbrand, na tunakusogezea kwa karibu kabisa katika sebule yako. Kumbuka ni ITV peke yake ndo unaweza kuzungumza na wale watendaji wa mahakama. Tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na pale Instagram ni ITV Tanzania. Kumbuka matangazo haya pia unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Matangazo yetu yakiruka huko, pia wewe una nafasi ya kutuwekea maswali yako pale ama maoni kulingana na kile ambacho tunajadili hapa. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo mtazamaji, tunajadili kitu muhimu sana katika maisha yetu kila siku. Inawezekana huwa unakisikia, inawezekana unakifahamu japo kwa uchache, lakini inawezekana unakifahamu sana. Leo tutakupa nafasi ya kuuliza maswali, lakini tutakupa nafasi ya kufahamu kabisa kuhusiana na kile ambacho tunajadili hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Leo tunajadili mambo ya msingi ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Mambo ya msingi ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Unafahamu kwamba unaweza ukaishtaki serikali, yani ukafungua shauri dhidi ya serikali kwa maana ya wizara, kwa maana ya serikali ya mtaa, halmashauri, unaweza ukafungua huko kama tu hujaona kuna vitu ambavyo havijaenda sawa kwako na kati ya taasisi hizo za kiserikali. Basi leo utafahamu vizuri hapa kupitia Sema na Mahakama Tanzania. Katika kulijadili basi tuko na Mheshimiwa Joseph Luambano ambaye yeye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Tuko hapa na Mheshimiwa Joseph. Mheshimiwa Joseph, karibu sana. Lakini pia tuko na Mheshimiwa Hangi Changa ambaye ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya Katiba, Haki za Binadamu na Uchaguzi kutoka ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Tuko nao hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ambao kwa pamoja tutajadili hili kwa kina kabisa la muhimu katika siku hii ya leo ya mambo ya msingi ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Karibuni sana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje jamani?
Salama.
Mambo mazuri eh? Sawa sawa. Leo tunajadili swala ambalo kidogo ni nyeti, sasa nikasema mambo ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Labda pia pengine watazamaji wetu wafahamu kwamba serikali inaweza mtu akafungua shauri dhidi ya serikali kwa maana ya kushtaki, kwenda mahakamani na mpaka labda kushinda kesi. Mtu anaweza akasema inaweza kushinda kesi dhidi ya serikali. Leo tutamfahamisha bila shaka. Lakini kwa kuanza kabisa ningependa tuanze na Mheshimiwa Joseph Luambano, naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Majukumu yako ni nini katika nafasi hii? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Joseph Luambano, ni naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam.
Ndio.
Na majukumu walau kwa kifupi ya naibu msajili katika kanda husika au katika masjala ya Mahakama Kuu, yeye ni kazi yake kubwa ni kupokea mashauri yote yanayoletwa mahakamani kwa ajili ya kufunguliwa na kusimamia usajili wa hayo mashauri, na mwisho wa yote yeye ni msimamizi mkuu wa masjala katika mahakama husika ya mahakama, katika masjala husika ya Mahakama Kuu.
Na tukisema masjala tunamaanisha?
Tunamaanisha ni sehemu ile ambayo hasa tunatunza kumbukumbu mbalimbali zinazohusiana na mashauri.
Ndio. Shukrani sana. Lakini pia karibu sana Mheshimiwa Hangi Changa, mkurugenzi msaidizi sehemu ya Katiba, Haki za Binadamu na Uchaguzi kutoka ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Na kabla hujaniambia kuhusiana na majukumu yako, ofisi hii ya Wakili Mkuu wa Serikali haikuwepo hivi karibuni? Imekuwa ipo hivi karibuni, haikuwepo huko nyuma?
Hii ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeanza rasmi mwaka 2018, ambapo ilianza rasmi mwezi wa pili mwaka 2018.
Ndio. Ndio.
Ni kwa mujibu wa tangazo la serikali ambayo ni GN namba 50 ya mwaka huu 2018 ndio ikaanza.
Sasa na majukumu yake hasa ni nini? Nini lengo gani lilifanya hii ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ikaanzishwa?
Lengo la kuanzishwa kwa ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ilikuwa ni kwa habari ya kuboresha utendaji wa kazi za uendeshaji wa mashauri dhidi ya serikali, ambapo kipindi cha nyuma mashauri dhidi ya serikali yalikuwa yanaendeshwa kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa kulingana na wingi wa majukumu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, basi serikali iliona ni vema kuanzisha kwa upya tena hii ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, ambapo yenyewe majukumu yake inakuwa ni kwa habari ya kuendesha, kuratibu pamoja pia na kusimamia uendeshaji wa mashauri yote ya madai dhidi ya serikali. Kwa ni mashauri ya madai ya usuluhishi pamoja na madai ya ndani pamoja na madai ya kimataifa. Kwa hilo ndo lengo.
Sawa sawa. Hilo ndio lengo. Tafahamu zaidi hapa utofauti wa ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali pamoja na ile ofisi Ya mwanasheria mkuu wa serikali, hususan katika mada yetu ambayo tunajadili hapa, mambo ya msingi ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Kumbuka na una nafasi ya kupiga simu moja kwa moja muda huu tunavyozungumza katika ile call center ya mahakama, na hii namba ya kupiga simu unaweza kupiga hata sasa hivi tunavyozungumza. Inawezekana una changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kuhusiana na masuala ya sheria, kuhusiana na mahakama, kuna jambo umekwama bana wiki hii ambalo linahusiana na masuala ya mahakama, piga simu hii 0752 500 400 sasa hivi, wao ambie tu umepewa namba hapa ITV, una changamoto yako na watakusaidia vizuri kabisa. 0752 500 400. Hiyo ni call center ya mahakama ambayo nakusubiri sasa hivi. Kama una changamoto yoyote uwapigie, uwaambie ili wakusaidie, ikiwa ni sehemu ya jukumu lako. Tukiwa tunajadili hili, hem, tuanze kutujadili hili kwa kuanzia kufahamu kwamba ni mashauri gani ambayo mtu anaweza kufungua dhidi ya serikali.
Nikianza kwa habari ya mashauri ambayo mtu anaweza kafungua dhidi ya serikali, yapo ya aina mbalimbali.
Ndiyo.
Maanake kwa mfano kuna mashauri yanayotokana na mahusiano ya serikali na baina ya huyo mtu. Kwa mfano mashauri yanayohusiana na masuala ya mikataba, lakini pia kuna mashauri mengine ambayo yanakuwa yanatokana na umiliki. Kwa mfano kuna mashauri yanayotokana na umiliki wa ardhi au migogoro inayotokana na ardhi, lakini pia kuna mashauri mengine ambayo yanakuwa yanatokana na watu wanakuwa wanapinga vifungu fulani vya katiba, nayo pia yapo, ni mashauri tunasema kwamba ni mashauri ya kikatiba. Kuna mashauri mengine ambayo kulingana na mahusiano ya nchi mbalimbali, kwa mfano kuna Jumuiya ya Afrika Mashariki, nayo pia ina mashauri yake ambapo pia huwa yanafunguliwa huko, lakini pia hata kwa habari ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, nako pia kuna mashauri ambayo huwa yanafunguliwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mashauri ya aina mbalimbali.
Sawa sawa.
Ndio.
Mheshimiwa Joseph, utaratibu wa ufunguaji wa haya mashauri dhidi ya serikali upoje? Ni utaratibu huu wa kawaida tu ambao tunao katika kesi nyingine ambazo tunazo tu, mtu kumfungulia mtu mwingine tu kawaida, ama kuna utaratibu tofauti?
Asante ndugu mtangazaji. Utaratibu wa kufungua mashauri mahakamani dhidi ya serikali ni wa kawaida, lakini kuna hatua ambazo yule anayetaka kufungua shauri dhidi ya serikali anapaswa kuzingatia. Kwa mujibu wa sheria ile inayosimamia ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali, inaelekeza kwamba mtu yoyote ambaye anafikiri ameathirika na matendo ya serikali au katika uhusiano wake na serikali, basi anapaswa kutoa notice.
Ndio.
Anapaswa kutoa notice au taarifa ya kisheria ya siku 90. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa hiyo, mtu huyo anaweza akajibiwa na serikali, katika maana ofisi ya wakili mkuu wa serikali inaweza kumjibu au inaweza pia isimjibu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupita kwa siku 90, basi mtu huyo ambaye anania kufungua shauri lake mahakamani ana uwezo wa kulileta shauri hilo mahakamani kulifungua. Na utaratibu unakuwa ni ule wa kawaida kabisa. Anaandaa hati yake ya madai na ataileta mahakamani. Na kwa mfumo wa sasa wa kimahakama tuna utaratibu wa kupokea mashauri hayo kwa mfumo wa kielektroniki.
Ndio.
Kwa hiyo ata lodge kwenye ule mfumo wetu wa kimahakama, na basi kesi hiyo itamsajili, kwa sababu kwanza kesi zote dhidi ya serikali za madai zinafunguliwa kwenye Mahakama Kuu. Kwa hiyo msajili ataona hilo shauri, atakapoona atalitazama, iwapo ataliona kwamba linakidhi kuweza kupokelewa atalipokea. Baada ya kulipokea, mtu huyo sasa atakuwa amekwisha fahamishwa kupitia kwenye mfumo kwamba shauri lake limepokelewa. Kwa hiyo atafanyiwa sasa tathmini ya gharama ambazo atapaswa kuzilipia. Kwa hiyo tathmini atakayofanyiwa kulingana na madai yake ambayo ameyaleta, atakapopewa atalipia zile gharama za mahakama ambazo ni ada za kawaida za mahakama, na akishalipia sasa shauri hilo litaletwa tena kwa msajili kwa ajili ya msajili kulifikisha kwa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa kanda husika kwa ajili ya kuweza kulisajili sasa.
Ndio.
Kwa hiyo litasajiliwa na mwishowe litarudishwa tena masijala na kupewa namba, Kwa hiyo mtu huyo sasa ataweza kufahamishwa kwamba shauri lake limepewa namba na limepewa namba fulani, na hivyo mhusika atawajibika sasa atapewa summons kwa ajili ya kuwafahamisha upande mwingine ule ambao anaudai, na kwa sababu hapa tunazungumzia serikali, basi atapata summons ambayo atapeleka kwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali na pia hata kwenye taasisi husika ambayo ndio pengine huenda ni chanzo cha shauri hilo. Akishapeleka huko, basi watakuwa pia wamepangiwa tarehe ya kufika mahakamani na shauri kuweza sasa kuendelea katika utaratibu wa kawaida, lakini pia upande wa pili watapewa nafasi ya kujibu.
Sawa sawa, mimi ningependa kufahamu kwa Mheshimiwa Hangi pale, mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya Katiba, Haki za Binadamu, Uchaguzi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ambaye anashtakiwa katika serikali ni nani? Nani ambaye anasimama kwa niaba ya serikali pale mahakamani? Katika mahakama kuu umesema eh?
Mahakama.
Ndo inafunguliwa kesi katika mahakama kuu. Nani ambaye anasimama? Kuna mwanasheria mkuu hapa, lakini kuna wakili, ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambaye ndo mkurugenzi msaidizi pale. Nani anasimama katika hizi ofisi mbili?
Sasa kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai dhidi ya serikali, ambaye anatakiwa kushtakiwa maana yake ni mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na zile taasisi zake, taasisi ambayo inakuwa imefanya inakuwa inadaiwa.
Ndio.
Hao ndio wanatakiwa kushtakiwa. Lakini mara baada ya kushtakiwa tu hao, inatakiwa sasa ile hati ya madai ya kuishtaki taasisi husika pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali inatakiwa sasa iweze kuwasilishwa kwa wakili mkuu wa serikali, yani kwa Solicitor General, ambapo ikifika kwa wakili mkuu wa serikali, lakini pia nakala nyingine inaenda kwa taasisi husika ambayo inadaiwa kufanya kosa fulani au inadaiwa kwamba inadaiwa kiasi fulani cha pesa, kama ni taasisi, kama ni kijiji, kama ni kwa habari labda ya taasisi fulani za serikali, ndipo inakoenda hiyo hati nyingine. Na baada ya hapo anayesimama mahakamani sasa ni wakili mkuu wa serikali, ndio anaitetea sasa serikali.
Wakili mkuu wa serikali sasa ndo anaitetea.
Kwa anatetea mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na taasisi ya serikali.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo pengine mtazamaji wewe unaweza ukajiuliza, inawezekana vipi mtu kuishtaki, kufungua shauri dhidi ya serikali, serikali ambayo yeye yupo katika nchi husika, anahudumiwa na huduma mbalimbali ambayo serikali inazifanya, anasimamiwa na serikali katika vitu mbalimbali, analindwa na serikali, unajua vitu vingi. Inawezekanaje mtu akashtaki serikali alafu akashinda? Akaishinda serikali? Mtu anaweza kupata wasiwasi kwamba nitakuwa huru kweli naishtaki serikali alafu nashinda. Haya mambo yanawezekana, mheshimiwa?
Ndugu mtangazaji, haya mambo yanawezekana na msingi wa haya mambo yote ni sheria. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 107 A kubwa inaelekeza bayana kabisa kwamba mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hivyo mtu yeyote kwa mujibu wa katiba anayeathirika na matendo ya mtu na akaona kwamba kuathirika kwake kuna mfanya astahili fidia aina yoyote, sheria iko bayana kwamba anaruhusiwa kuweza kufungua shtaka kesi dhidi ya mtu yeyote yule. Tunaposema mtu yeyote maana yake hata serikali. Kwa hiyo sheria iko wazi. Na katika kufanya hivyo katiba pia inaelekeza kwamba mahakama itahakikisha inafanya kazi zake kwa usawa na haki bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo yule atakayefika mahakamani na kufungua kesi anakuwa huru. Na anakuwa huru kwa sababu sheria inaweka uhuru wa haki katika misingi hiyo niliyoisema.
Ndio.
Lakini pamoja na hilo, katiba imekwenda mbali. Katika ibara ya 107 B kubwa inaelekeza kabisa kwamba katika kutekeleza majukumu yake mahakama itakuwa huru na haitaingiliwa na chombo kingine chochote kile. Kwa hiyo mahakama iko huru katika kufanya kazi zake na inafanya hivyo siku zote, na hakuna kwa namna yoyote ile huwa haiingiliwi. Na ndio maana kuna mifano ya kesi ambazo mtu anaidai serikali na anashinda, Na mpaka mwisho wa siku kwenye utekelezaji anapata kabisa tuzo ile ambayo alipewa na mahakama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna mahakama siku zote haiangalii kwamba kwa kuwa mtu ameidai serikali au ameishtaki serikali basi mtu huyo hatashinda au atasakamwa au kufanyiwa chochote kile tofauti. Hapana.
Sasa nataka kuja kufahamu kwa maana umesema tuzo hapo inatolewa endapo serikali itashindwa. Nataka kuja kufahamu hapo kama serikali sasa kuna uwezekano serikali ikishindwa inakwenda wapi? Inafungwa ama inakuwaje ama utaratibu ukoje? Utakuja kunieleza. Lakini nataka ni kwa Mheshimiwa Hangi pale, kuna changamoto ambazo mnazipata wakati wa uendeshaji haya mashauri pale katika mahakama ya serikali?
Changamoto zinakuwa ni ndogo sana ambazo labda hawa watu ambao wanakuwa wanalalamikia matendo fulani dhidi ya taasisi fulani ya serikali wamekuwa mara nyingine kwa kushindwa kutofautisha majukumu ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali au ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mahali pengine sasa wamejikuta wanakuja wanamshtaki wakili mkuu wa serikali, yani ofisi ya Solicitor General, wanakuwa wameishtaki kama mshtakiwa, kama mdaiwa, lakini kumbe yeye hatakiwi kushtakiwa kama mdaiwa, maanake yeye yule ni wakili wa mwanasheria mkuu wa serikali.
Ndio.
Lakini pia hata kwa habari wapi wawasilishe hayo madai yao, maanake madai yao wanatakiwa kabla ya kuyafungua kwanza wahakikishe wanafata ule utaratibu wa kutoa hiyo nia ya kushtaki ya siku 90, ili kusudi baadhi ya migogoro mingine iweze kushughulikiwa hapo katikati. Wakileta ile nia, basi ofisi ya wakili mkuu wa serikali inakaa pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuangalia huu mgogoro kama ni wa msingi, basi tuweze kumaliza nje ya mahakama kabla ya kufunguliwa. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kuna wengine ambao wanafungua pasipo kufuata hizo taratibu. Kwa hiyo inakuwa ndo changamoto hizo zinazojitokeza ndogo ndogo.
Kwa hiyo kuna nafasi ya kama changamoto sio za kwenda mahakamani zikashughulikiwa kabla hata kwenda mahakamani.
Kuna uwezekano mkubwa, na ndio maana serikali ilivyoweka huo utaratibu wa kutoa nia ya siku 90 ya kuweza kufungua hayo mashauri.
Ndio.
Maana yake lengo kubwa la hiyo sheria ni kuhakikisha kwamba muda huo wa siku 90 basi serikali kupitia kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali ikiwa ikishirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inakutana na taasisi husika na kuangalia kwa habari ya hayo madai ambayo yameletwa. Kisha angalia yale madai kama ni ya msingi, basi wanamuita yule ambayo analalamikia kwamba anaidai serikali. Akishaitwa yule mdai, basi mara nyingine tuna serikali inamlipa kupitia kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, anaagiza kwamba taasisi husika, hebu mlipe huyu mtu, haya madai yake ni ya msingi.
Sawa sawa.
Lakini kama itaonekana kwamba hayo madai sio ya msingi, basi baada ya hapo kinachoendelea ni kwamba yule mtu yule anaachwa huru kwa habari ya kwenda kufungua kesi mahakamani.
Kabla ya mwaka 2018 ofisi ya wakili mkuu wa serikali kuanza rasmi, nani ambaye alikuwa anasimama kuitetea serikali?
Kabla ya mwaka huo, aliyekuwa anasimama kuitetea serikali alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali.
Kwa hiyo ilikuwa yeye ndo anashtakiwa na yeye ndo anasimama kutetea ama ilikuwaje?
Na alikuwa ni yeye anashtakiwa na yeye pia ndiye ambaye anayesimama kwa habari ya kuitetea. Lakini kama tunavyojua kwamba mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo kilichofanyika tu ni kwa habari ya kutenganisha majukumu, kwamba majukumu ya kuitetea serikali basi yaende kwa wakili mkuu wa serikali.
Sawa sawa. Mheshimiwa Joseph, ulizungumza hapa kwamba kuhusiana na serikali ikishindwa basi kuna kama tuzo inatolewa. Nataka tujikite hapo ili sasa mtazamaji wetu naye afahamu kama serikali inaweza ikashindwa, na pia ningependa kama kuna takwimu za labda mwaka mmoja za mashauri ambayo ilifunguliwa dhidi ya serikali na ikashindwa ama ikashinda, kama kuna takwimu ambazo unazo basi ningependa. Lakini kwanza tuanze na hili, ikishindwa serikali nini ambacho kinafuata?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza labda niseme kuwa kimsingi na kwa ujumla, baada ya shauri la madai kusikilizwa mahakamani bila kujali kama anayedaiwa ni serikali au mtu au taasisi binafsi, baada ya ushindi huwa mahakama inatoa nafuu ambazo zitatajwa kwenye hukumu, na hizo nafuu zitakapotolewa na mahakama, ambao ndio tunasema labda kwa lugha ya kawaida fidia labda na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa mwisho, baada ya kutolewa hiyo, mahakama huwa inaandaa kitu kinaitwa tuzo, decree.
Ndio.
Kwa hiyo tuzo ndiyo inakuwa Ni hati ambayo inamfanya yule mshindi aweze sasa kufika tena mahakamani na kufungua maombi kwa ajili ya utekelezaji. Sasa kama aliyeshindwa kwenye kesi husika au shauri husika ni serikali, basi kuna utaratibu wake wa kutekeleza tuzo kama hizo. Na tofauti na mashauri mengine yanayohusu taasisi au watu binafsi, tuzo dhidi ya serikali huwa inatekelezwa kwa kuomba cheti maalum kwa ajili ya yule anayedai kulipwa hizo fidia zake, na baada ya cheti hicho kutolewa huwa mtu huyo mwenye tuzo anapaswa kuwasilisha tuzo hiyo hazina.
Ndio.
Anawasilisha hazina ili sasa kuweza kulipwa kile ambacho amepata katika amri ambayo ameshinda au katika hukumu ambayo ameshinda.
Sasa kwa serikali hamna cha kwenda jela huko.
Hapa kwenye madai kimsingi hakuna utaratibu wa moja kwa moja kuweza kwenda jela. Kwa hiyo ni kushinda, ni kutekeleza ile tuzo, gharama zile ambazo serikali pia kupitia hazina unawasiliana na ofisi ya wakili mkuu wa serikali na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wanaona kama kuna msingi au kama hakuna rufaa, basi utekelezaji unafanyika kwa kufanyika malipo.
Takwimu zikoje ya ufunguaji wa mashauri ya serikali labda kwa mwaka kama zipo?
Mashauri ya serikali yanayofunguliwa naweza nikasema ni mengi. Ni mengi. Kwa mfano nikitolea mfano kwa kanda ya Dar es Salaam, kwa mashauri ambayo tunayo karibia kila siku kesi ambazo zinakuwa zipo, tuseme zile ambazo zinaendelea hazijamalizika, tunakuwa na wastani wa kesi kama 2600 hivi.
Ndio.
Sasa katika kesi 2600 unaweza kukuta pengine kesi kama 100 au 200 zinahusu serikali. Na kwa sababu ninaweza nikasema hivyo kwamba japo sina takwimu kamili, lakini kesi ni nyingi kwa sababu ziko kesi ambazo kwa sheria ya sasa huwa zimeanzia pale kwenye mahakama kuu, na kwa sheria ile ya zamani ilikuwa inaruhusu pia mashauri kufunguliwa kwenye mahakama za chini. Kwa hiyo zinazokuja pia kwenye rufaa zinapokelewa pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zipo kesi za kutosha.
Zipo kesi za kutosha. Moja kati ya vitu ambavyo nitataka kufahamu pale kwa Mheshimiwa Hangi Changa ambaye ni kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali, mtu anaweza kupata kujiuliza, kwa sababu najua katika moja kati ya changamoto kubwa ambayo wanao watu katika jamii yetu ni kupata mwanasheria kwenda kuisimamia kesi yake, kwa sababu wanasheria inabidi walipwe. Japo kuna utaratibu wa mtu kupata msaada wa kisheria, lakini hiyo ni baadaye huko. Lakini mtu inabidi tuseme, unapokwenda kushtaki serikali inabidi usimame pale na mwanasheria. Sasa unakwenda kuishtaki serikali, kumshtaki mwanasheria mkuu ambaye anasimama kuitetea serikali ni ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Unaona hapo yani unakwenda kusimama na vigongo moja kwa moja. Unaona kuna usawa hapa wa huyu ambaye labda anatafuta mwanasheria anaweza kapata, lakini sasa kwenda kupambana na ofisi ya wakili mkuu wa serikali, usawa upo?
Usawa upo na unakuwepo usawa kwa sababu kwa mujibu wa taratibu ya serikali yetu ni kwamba kuna kwa mfano ofisi za mawakili wa kujitegemea, lakini pia kuna ofisi ambazo ni mawakili wa kujitegemea ambao wanatoa misaada ya kisheria kwa watu ambao hawana uwezo wa kulipia.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaenda tu kujiunga pale, basi baada hapo wakishajiunga kwenye hizo ofisi kuna utaratibu wao, wanaenda pale wanaupata, hatimaye wanakuja wana mawakili wanawawakilisha.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama mawakili wa serikali kazi yetu ni kuitetea tu serikali. Hatuwezi tukasema kwamba tumsaidie mtu binafsi. Huyo mtu binafsi yeye kama ana shida ya kupata uwakilishi wa wakili, basi anaenda kwa wale wanaotoa misaada ya kisheria. Ndio taratibu.
Tokea kuanzishwa kwa hii ofisi ya wakili mkuu wa serikali kumekuwepo na utofauti tofauti na ilivyokuwa huko nyuma kabla haijaanzishwa.
Utofauti umekuwepo mkubwa sana. Maanake kama nilivyosema, lengo la serikali kwa ni kuboresha ufanisi, na ni kweli kumekuwa kuna utofauti mkubwa, kumekuwa kuna uwakilishi wa kutosha mahakamani.
Ndio. Ndio.
Maanake kipindi cha nyuma mashauri mengine dhidi ya serikali Yalikuwa yanaweza yakaendeshwa kwa upande mmoja pasipokuwa na uwakilishi kutoka serikalini, kutoka kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kipindi hicho, kulingana na majukumu mengi yaliyokuwepo na uhaba wa watu. Lakini kwa sasa, kwa sababu tayari kuna ofisi ambayo kila kukicha jukumu lake ni kuendesha mashauri dhidi ya serikali, kwa hiyo kumekuwa kuna uwakilishi wa kutosha. Lakini pia kwa habari ya kuendesha kwa weledi, ni kwamba kwa sababu kila siku kazi yetu kubwa ni kuendesha mashauri, kwa hiyo kuna watu ambao mawakili ambao wamekuwa wamepata mafunzo ya kutosha, wana uzoefu wa kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa wakiiwakilisha vyema serikali, na pia kwa sababu pia ofisi ya wakili mkuu wa serikali imejitahidi kufungua matawi sehemu zote zenye masijala ya mahakama kuu. Kwa hiyo unakuta kwamba kote hiyo huduma inafika. Kwa hiyo hilo ndio mafanikio makubwa, na kesi nyingi pia ambazo zimekuwa zikifunguliwa dhidi ya serikali, serikali imeweza kushinda. Kwa hiyo mafanikio yapo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kuanzia hii ofisi ya wakili mkuu wa serikali ifunguliwe, kesi nyingi imekuwa serikali ikishinda kutokana na namna ambavyo ofisi hii inafanya mambo yake.
Ni kweli kabisa, imekuwa ikishinda kesi nyingi sana, na kuna mifano ya kutosha ya mashauri ambayo pia ya serikali imeweza kushinda.
Ndio.
Lakini pia tunapata taswira kutoka kwa wananchi ambao tunashirikiana nao pamoja, pia kama ni mawakili wa kujitegemea, pia wadau kama mahakama, kwa habari ya wanaioneje ufanisi wa serikali katika kuendesha mashauri. Kwa hiyo wengi wanatoa mtazamo kwamba uendeshaji umekuwa ni mzuri, kumekuwa kuna uweredi wa kutosha na kumekuwa kuna mafanikio ya kutosha.
Mbali na majukumu ya kusimamia serikali pale mahakamani, kwa maana ya kuwa kama wakili wa serikali pale ambapo mwanasheria mkuu wa serikali anakuwa anashtakiwa, majukumu mengine ya wakili mkuu wa serikali nayo?
Majukumu mengine manake kwa mfano kuishauri serikali kwa habari ya masuala ya uendeshaji wa kesi.
Ndio.
Manake mahali pengine huwa inafika mahali ambapo inabidi shauri, mgogoro unapokuwa umeletwa mbele ya ofisi yetu, lazima vijana ambao wamebobea pale mawakili waweze kusoma kwa makini ule mgogoro ule, halafu baada ya hapo waweze kutoa ushauri wa kisheria kuishauri serikali, ambapo sasa ule ushauri ukishaandaliwa, basi ofisi yetu inaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, napeleka ule ushauri, ambapo mwanasheria mkuu wa serikali ataangalia ule ushauri kutoka kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali dhidi ya huo mgogoro. Na baada ya hapo mwanasheria mkuu wa serikali anatoa msimamo wa serikali kwenye huo mgogoro huo. Kwa hiyo hayo ni majukumu mengine ambayo anafanya. Lakini mbali na hayo, ofisi yetu kwa sababu kama anavyosema saizi kwamba hii imetawanyika kila mikoa, lakini pia kuna wanasheria wa taasisi mbalimbali, wanasheria wa halmashauri pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanasheria ambao wamepewa mamlaka ya kuendesha mashauri kwa niaba ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Kwa hiyo mojawapo ni kwa habari ya kuratibu huo uendeshaji wa hizo kesi kupitia kwa hao wanasheria hao.
Sawa sawa. Mtazamaji, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Tuko hapa tukijadili kuhusiana na mambo ya msingi ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Hilo ndo tunalijadili hapa, na tuko mubashara na Mheshimiwa Joseph Luambano ambaye ni msajili, naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Tuko naye hapa, lakini pia tuko na Mheshimiwa Hangi Changa ambaye ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya Katiba, Haki za Binadamu na Uchaguzi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Tuko nao hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kujadili hili la muhimu kabisa ambalo kimsingi nawe mtazamaji unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook pale ITV Tanzania unaitwa hivyo, ukatuandikia maoni yako nami nitakuja kupitia kuyasoma pale maoni yako kuhusiana na hili ambalo tunalijadili hapa. Lakini kumbuka ukurasa wetu pia wa Instagram ni ITV Tanzania, ukienda pale pia mtazamaji wetu utapata nafasi kutokea maoni yako, alikadhalika kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania tunapatikana pale mubashara kabisa. Ukienda pale kuna sehemu ya comment pale, ukienda pale chini utatokea maoni yako kuhusiana na kipindi hiki ambacho leo tunajadili mambo ya kuzingatia wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Wewe pia una nafasi, kama kuna jambo ambalo unaliona halijakaa sawa huko, ukaenda kuishtaki serikali, ni kwa namna gani, ni kwa kivipi? Kama una swali tuandikie, na baadaye tutakuja kukuruhusu hapa ili tuende pamoja kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Tupate mapumziko mafupi.
Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni pamoja na watu 9 wanaswa na kilo 34.89 Za dawa za kulevya aina ya heroin. Wanaojenga madaraja ya juu barabara za Dar es Salaam watakiwa kukamilisha kazi mwezi ujao. Na katika michezo, Simba watamba kuwa tayari kuwavaa Namungo kesho. Na mtazamaji, kwa habari hizi na nyingine nyingi, tafadhali usikose kujiunga nasi itakapotimu majira ya saa 2 kamili. Asante.
Sana kama ndo kwanza ujiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kuro, tupo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania katika siku hii ya leo mtazamaji, tukijadili kuhusiana na swala zima la mambo ya msingi ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali. Hilo ndio ambalo tunajadili hapa. Kumbuka nafasi ya kupiga simu pia unayo. Inawezekana una maswali kuhusiana na hili ambalo tunajadili hapa. Kumbuka nafasi ya kupiga simu hapa ni rahisi sana, kuchukua simu yako alafu piga simu kupitia namba hii hapa 0767444701, 0767444701. Ukitazama katika skrini yako hapa pembeni utaona hizo namba. Chukua hizo namba, piga simu hapa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nakubidi uzingatie mtazamaji wetu ni kupunguza sauti ya TV yako au kukaa mbali kidogo na TV yako ama runinga yako hapo nyumbani, ili tukusikie. Tusikilize kupitia simu yako ya mkononi ambayo unapiga simu hapa na sio kusikiliza kupitia runinga yako, ili tuende pamoja katika swali ambalo unauliza. Piga nambari ya simu ya 0767444701 ndio sahihi namba hiyo kupiga hapa ili tuende pamoja hapa. Nilikuwa nataka nijue kutoka kwa Mheshimiwa Hangi Changa, mkurugenzi msaidizi sehemu ya Katiba, Haki za Binadamu, Uchaguzi kutoka ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Hivi hakuna utaratibu mwingine tofauti? Maana unajua hapa tunazungumzia serikali kushtakiwa, eh? Mtu asije akashtuka tu, muambie vizuri. Endapo mtu atakuwa amefungua shauri dhidi ya serikali na yeye ndo akashindwa na serikali, mambo yanaishia pale pale, ama kuna serikali pia inaweza ikafungua shauri dhidi yake kwa labda kufungua shauri ambalo labda si la kweli ama halijakaa sawa?
Kwenye haya mashauri ya madai, utaratibu ni kwamba pale ambapo mtu anakuwa amefungua madai dhidi ya serikali, sasa mahakama ikishatoa ule uamuzi, yani hukumu, sasa kwenye ndani ya ile hukumu mahakama ikiamua kwamba yule mtu madai yake yameonekana sio ya msingi, kwa huwa inategemeana.
Ndio.
Kwa mfano, kama ulikuwa ni mgogoro wa umiliki labda wa viwanja, wa ardhi kwa ujumla, ina maana mahakama itakuwa imeshasema ni yupi ambaye ni mmiliki wa viwanja au kwamba hivyo viwanja viende kwa nani.
Ndio. Ndio.
Huo ndio utaratibu ulipo. Lakini pia kama tunakuwa tumeshinda hiyo kesi, ina maana kwamba aliyefungua ameshinda.
Mheshimiwa, naomba nikukatishe samahani, tusikilize simu, tutakuja kumalizia. Nitaomba muandike na swali hili. Mheshimiwa Abubakar, karibu sana kutokea Bukoba. Hello.
Asante. Halo.
Nakupata vizuri Abubakar, karibu sana.
Asante. Mimi nilikuwa naulizia. Halo.
Nakupata, zungumza tu, karibu sana.
Nilikuwa naulizia. Halo.
Nakupata Abubakar, wewe zungumza na kusikiliza, zungumza tu na kusikia.
Nilikuwa naulizia swala langu linaenda hivi. Halo.
Abubakar, nakupata, zungumza tu na kusikia, nazungumza. Ndio, nakupata.
Naulizia kwa mfano nataka kuishtaki serikali. Na una wakili wa kumweka, unataka usimame wewe mwenyewe bila kumweka wakili. Unaweza kweli, unaweza nani ukasimama wewe mwenyewe bila kumweka wakili wa kusimamia?
Okay, asante. Una swali lingine?
Ndio swala langu hilo, ndio swala langu hilo na.
Shukran sana Abubakar kutokea Bukoba.
Haya, asante sana.
Asante sana Abubakar kutokea Bukoba. Nambari ya kupiga simu ni 0767444701. Unapiga simu hapa, tunakwenda pamoja kabisa kupitia nambari ya simu ya 0767444701. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania, mtazamaji, na kukumbusha kupunguza sauti ya redio yako ukiwa ya televisheni yako ukiwa unatazama, punguza sauti ya televisheni yako ama runinga yako hapo, ili tusikilizane vizuri kabisa hapa ambavyo tunazungumza. Usisikilize kupitia runinga yako, kupitia simu yako Inakuwa ni nzuri zaidi, tutakusikia kwa umakini mkubwa. Lakini piga simu kupitia namba hiyo hiyo ambayo ipo katika televisheni yako hapo pembeni, alafu nitakusikia vizuri kwa kile ambacho unataka kuhoji. Mheshimiwa, kabla ya kuja kuitolea ufafanuzi swala hili la ndugu yetu Abubakar kutokea Bukoba, ulikuwa unazungumza pale.
Ndio, nilikuwa nasema ikitokea kwamba huyu mtu aliyekuwa ameishtaki serikali madai yake yameonekana sio ya msingi, ina maana serikali imeshinda, basi zile amri ambazo zimetolewa na mahakama, zile tuzo ndizo zinazotekelezwa.
Ndio. Ndio.
Lakini ikitokea pia kwamba mahakama imeamuru pia kwamba serikali tulipwe gharama kutokana na kufungua madai yasiyo na msingi, bado pia serikali tuna utaratibu wa kufungua shauri la kudai sasa madai ya gharama tulizozitumia kwenye kuendesha ile kesi. Maanake kuna mawakili wanakuwa wameenda mara kwa mara mahakamani, kuna magari yametumika kuwapeleka mawakili mahakamani kuendesha hizo kesi hizo. Serikali imekuwa ikiwalipa mishahara hao mawakili wanaoendesha. Kuna gharama zile za vifaa vitendea kazi kama stationery ambazo zimetumika kwenye kuendesha hizo kesi hizo. Kwa serikali pia tunafungua kesi hiyo kwa ajili ya kuomba kulipa hizo gharama hizo. Ndio taratibu.
Kwa hiyo mtu asijisikie tu akaamka asubuhi akaenda kufungua kesi dhidi ya serikali.
Akaenda kufungua kesi dhidi ya serikali. Na nikirudi kwenye hili swali ambalo ameuliza Bakari kwamba yeye anataka afungue kesi dhidi ya serikali.
Ndio.
Sasa yeye je, anaweza akasimama yeye mahakamani? Ni kwamba utaratibu ni kwamba yeye mwenyewe anaruhusiwa kusimama mahakamani bila wakili. Kwa hiyo anaenda yeye mwenyewe pale mahakamani pale na ataendesha kesi yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaruhusiwa.
Hivi Mheshimiwa Joseph, hii ilikoje hivi?
Na labda kwa nyongeza ni kwamba mtu anapopeleka shauri mahakamani, mahakama huwa haiangalii ni nani aliyesimama kutetea shauri hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mahakama inachotazama katika usikilizaji wa shauri lolote lile ambalo liko mbele yake ni kutazama misingi ya sheria, ushahidi uliopo na kupima tu uzito wa ule ushahidi bila kutazama ni nani anatetea kesi hiyo. Iko mifano mingi tu kwamba mtu amesimama kwenye shauri hana wakili na upande mwingine una wakili, yule ambaye amesimama bila wakili akashinda. Kwa sababu mahakama yenyewe iko pale kutenda haki, kwa hiyo inatazama usawa.
Kwa serikali ipo? Kwenye mashauri ya serikali katika zile takwimu ambazo kuna zitaja hapa, ipo kuna mtu amesimama peke yake na kaishinda serikali?
Ipo mifano hiyo. Ipo.
Sawa sawa.
Zipo kesi kama hizo.
Lakini cha kuzingatia ni kwamba ukifungua kesi inabidi uwe ni kesi ambayo ina tija ndani yake.
Ina tija.
Maana unaweza ukalipishwa kwa kufanya jambo ambalo umelitenda bila kufikiria. Sasa hilo ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi mtu afahamu. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba unaweza kusimama peke yako pale mahakamani kama ambavyo Abubakar alimepata nafasi ya kuuliza swali, na bila shaka umejibu Abubakar vizuri kabisa. Unaweza ukasimama mwenyewe kwa katika kuishtaki serikali. Kumbuka nambari ya kupiga simu hapa ni 0767444701, ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701. Tunakwenda pamoja kabisa katika Sema na Mahakama Tanzania hapa tukijadili mambo ya msingi ya kuzingatiwa wakati wa ufunguaji wa mashauri dhidi ya serikali, kwamba unaweza ukaishtaki serikali, lakini je, ni mambo gani ya msingi ambayo unatakiwa kuzingatia wakati wa ufunguaji wa yale mashauri ya serikali pale mahakamani? Hayo mambo yote unatakiwa kufahamu hapa. Lakini vile vile tuende tukamsikilize Mariamu Musa. Mariamu Musa kutokea Kahama, karibu sana.
Asante. Nilikuwa na swali.
Ndio, karibu.
Asante. Ilikuwa mwezi wa 12, mwezi wa 6 mwaka jana, mtoto wangu aligongwa na gari ya maliasili Kahama. Mwezi wa 6 mwaka, waligongwa wanafunzi watatu wa kidato cha form 4. Lakini pamoja na hayo, serikali walihudumia msiba. Baada ya kuhudumia msiba ikawa basi. Kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo, nilikuwa nimepata matatizo kwa muda fulani. Baadaye nilipopata aweni, nikaenda kuulizia ilikuwaje, nikaambiwa kwamba yule mtu alishtakiwa na serikali, lakini akalipa faini 180,000 kwa kugonga wale wanafunzi watatu, wakawa wameachiliwa. Nikafuatilia sana, nikaona kila ninapoenda wananipiga chenga, wananipiga chenga napoenda. Ikabidi nimtafute yule kijana Wa maliasili. Akaniambia dada, basi tajitahidi kusaidia. Nikamwambia mimi sitaki mambo mengi, nisaidie kujenga kaburi la mtoto wangu kwa sababu ni gari iliyogonga ni ya serikali na mtoto aliyokufa pia ni wa serikali.
Halo?
Au mkono.
Sijakusikia hapo vizuri, mrudia uko unasema?
Yule kijana aliyogonga mtoto wangu
Ndio.
akasema atakuja kunisaidia kujenga kaburi la mtoto wangu pamoja na kuangalia atanisaidiaje.
Ndio.
Lakini mpaka hapo akakaa kimya kuanzia mwezi wa 3 mpaka leo pia akakaa kimya. Nikajaribu kwenda kwa mkuu wa wilaya akasema atamtafuta, mpaka leo ni kimya. Sasa sijajua serikali ina mwongozo upi.
Asante sana. Umesema unaitwa nani kutokea Kahama?
Naitwa Maria Musa kutoka Kahama.
Na ni Kahama sehemu gani ulikwenda kufungua mashauri?
Hapa halmashauri
Halmashauri hapa Kahama
ya mjini wa Kahama. Ila mtoto waligongewa hapo akiwa wanatoka shule, waligongwa wanafunzi watatu wa form 4.
Asante sana. Una swali lingine?
Hapana, asante.
Endelea kutazama ITV hapo utapata ufafanuzi kuhusiana na hilo swali lako eh.
Asante.
Shukrani sana kutokea Kahama. Endelea kutazama ITV, lakini kumbuka mtazamaji, na wewe pia nafasi ya kupiga simu hapa unayo kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701 ili tuende pamoja kabisa katika Sema na Mahakama Tanzania 0767444701. Kumbuka watendaji wa Mahakama Tanzania tunawasogeza karibu kabisa katika sebule yako kupitia ITV Superbrand Afrika Mashariki, na unapata nafasi ya kuuliza maswali na kutoa hoja kuhusiana na jambo husika ambalo tunajadili leo.